Yes, bwana, tuko na moja kati ya watu ambao wale wanakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Huyu anatoka Dodo Fundi, ni transporter pikipiki of course, au na gari?
Ah, ni pikipiki kiongozi.
Pikipiki ambayo unatoa sehemu moja watu wanapeleka sehemu nyingine.
Nasafirisha watu, namtoa huku nampeleka huku anapopahitaji yeye, mimi nafika.
Wakati sisi tumefika tuja kuona.
Ah, si unajua tena usafirishaji, kwa maana wakati wewe umefika, mimi basi niwapakiza watu wengine niwapeleka wanapohitaji, na ndio maana tumepishana kidogo.
Okay. Moja kati ya sifa ambazo wasanii unakutana nazo afu sio sifa nzuri wakati unawafuata labda kuwapeleka sehemu fulani ni ipi?
Ah, kukutana na wasanii ambao sifa zao sio nzuri, kwa mimi binafsi sijawahi kukutana nao wasanii hao. Wasanii niliokutana nao wote nikienda kuwafuata sifa zao ziko vizuri kabisa.
Sawa, tuzungumze katika upande mzima wa usafirishaji. Nimeona kuna sehemu una kovu hapo. Kuna kovu kwenye mkono, lionyeshe tu.
Ah, hili hapa.
Hili hapo kovu. Hili limetokana na nini?
Ah, hili bwana limetokana na mambo haya ya transport haya ya kusafirisha. Siku hiyo tulikuwa tunatoka kushuti, nimewapeleka wasanii kushuti. Wakati tunarudi tupo njiani, kulikuwa kuna sehemu kuna mlima, maana hiyo njia ina milima milima huko pwani huko, maana sini yenyewe ilikuwa inahitaji maisha ya kijijini. Kwa hiyo tumeenda huko, wakati tunarudi tupo njiani tunashusha kilima. Sisi tunashusha, alafu kuna mtu mwenye bajaji anapandisha juu ya mlima. Kwa hiyo ile njia ikawa imebana, afu ina mashimo mashimo mengi sana. Kwa wakati tunashusha tukaa sisi tumebana upande wetu na yeye anatoka chini vizuri tu, tunatakiwa tupishane kwa amani, lakini wakati anakuja akawa akafanya kama katuletea hivi alafu atoke, yani katuletea, yani kama anaikunja kona kutukwepa sisi. Sasa wakati anatukwepa sisi, yani akatufuata pap, katika kutufuata mimi inabidi tena nimkwepe. Katika kumkwepa tairi ya nyuma ikakataa, maana nimemkwepa alafu nitakiwa nirudi tena kulia ili nikae kwenye njia yangu nzuri nipate kutembea. Tairi ya nyuma ikaslip kidogo, kwa hiyo tukapata ajali, maana nilikuwa na wasanii tukapata ajali, ndo kama hivi nimeumia na wasanii wengine wamechunika chunika kidogo. Ndo changamoto za barabarani hizo.
Lakini wasanii wanaendelea na majukumu yao, wao wako hospitali sasa.
Ah, wanaendelea na majukumu yao, maana mimi ndo kidogo nimeumia sana hivi, lakini wasanii nashukuru Mungu hawajaumia.
Okay. Sawa, umeumia hivyo, nikuulize sasa, wewe umeumia hivyo na kuna sehemu unafanya kazi, wakati umeumia na kutoa taarifa, ofisi imetoa chochote au ukiumia hivyo ni na gharama zako tu?
Ah, nilivyoumia hivi kiukweli ofisi imenisaidia, maana nilivyoumia tu ikabidi twende hospitali. Nikaenda kwa sababu likopo jeraha hili lilikuwa linaniuma sana, maana ziliingia hadi changarawe. Kwa hiyo ikabidi niwahi hospitali, nikaenda nikachomwa sindano ya kupunguza maumivu, nikasafishwa kidonda hiki, nikafungwa bandage kidogo. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimeifungua kidogo afadhali kama hivi wanavyoona, yani kinakauka kauka.
Sawa.
Nashukuru Mungu.
Lakini jombo unaendesha vizuri sasa.
Yani jombo hapa kama kawaida naendelea kutransport tu.
Na nyie sifa zenu wanasema bwana, wanaoshika pikipiki hata umie vipi lazima uendeshe.
Kulingana na maisha yetu, kwa sababu sisi ugali wetu lazima tutoke. Tukiamka asubuhi tunamshukuru Mungu, basi tunaingiza jombo barabarani, tunapowasafirisha watu ndo ugali wetu sisi unapopatikana. Lakini tukisema tulale ndani inakuwa mtihani, maana kazi yenyewe ndo hiyo hiyo tunaitegemea.
Okay.
Hatuna kazi nyingine. Kwa hiyo ukilala basi unalalia maisha yako.
Sawa sawa. Nyinyi ambao mnaendesha pikipiki, stori ni nyingi sana huwa tunasikia kuhusu nyie. Wanasema nyinyi ni watu ambao vifua vyenu vina siri sana. Unaweza kumpeleka mtu sehemu lakini mwanaume wake pengine unamjua au mwanamke wake unamjua na usiseme chochote, na mko mnaona barabarani mnasalimiana. Kuna ukweli wote juu ya hii kauli?
Ah, hivyo vitu vipo, maana sio kusema labda hivyo vitu havipo. Katika nchi yetu hivi vitu vipo, ila kutoka na sisi tena ndo kazi yetu ile, haitakiwi tena maneno maneno kuyatoa, kwa sababu mtu anapokuamini anakuambia nipeleke sehemu fulani, unatakiwa na wewe umuamini. Kwa hiyo unampeleka ile sehemu yake, unamrudisha. So tena wewe unaenda kule, alafu baadaye unamrudisha nyumbani, unamuita mzee wake ambaye wanaishi vizuri, unaanza kumhadisia yale mambo. Kwanza wewe mwenyewe unajaribia CV yako na ugali pia unauharibu, kwa sababu ikishatokea vile wanaweza wakagombana na wewe, yule tena hawezi kukuita kukupa kazi, maana wao si ndo wanatuweka mjini, pasina wao sisi hamna kitu.
Isha kutokea labda umempeleka abiria alafu akwambia bwana, mimi fedha sina hapa, lakini naweza kukulipa kivingine.
katika kukupa ile anaita mwili wake pengine ndo kama fidia ile fedha ambayo anabidi akulipe. Isha kutokea hiyo?
Hiyo haijawahi kunitokea, ila tu wanakuwaga wana majaribu. Sometimes unambeba abiria, unampeleka sehemu anayotaka, akifika kule anakuwa na hela vizuri tu, utakuta anatoa mfukoni, anakuwa anakupa. Wakati anakupa wewe unapokea, anairudisha tena, anakuuliza nikupe sikupe, nikupe sikupe. Sasa unaniuliza nikupe sikupe, wakati mimi kazi yangu natakiwa unipe hiyo hela. Sasa unaniuliza hivyo mimi nifanye nini? Mimi nigee changu niondoke. Kwa hiyo na wewe sasa ukishawishika katika ile nikupe nisikupe, ndo na wewe unasababisha matatizo mengine. Unaona, kama vipi wewe baki nayo tu. Masuala mengine yataendelea. Sasa kama mimi huwa nakomaa, akisema nikupe nisikupe, ambia mimi nipe hela kwa sababu mimi ndo kazi yangu. Nikisema ubaki nayo wewe hiyo hela, mimi tena tumbo linaunguruma usiku na kwa mtihani. Maana na vyombo vyenyewe vya mabosi, bosi anataka hela yake, utafute hela ya mafuta, utafute hela yako ya kula. Inatakiwa upambane kiukweli. Ukisema ufuatilie vitu hivyo utafeli kwenye maisha.
Kwa hiyo hujawahi kukubali hivyo vitu?
Hivyo vitu japo vinashawishi, lakini sijawahi kukubali.
Mtu anakugusa kabisa.
Yani mtu sometimes unambeba, yani upo mbele mzee una drive, mara mtu kakaa nyuma, ushangaa dakika mbili kafika mbele kidogo, unasikia tu joto joto mwilini. Vipi? Oh bana, mimi kukaa nyuma sana huko mimi naogopa, inabidi tu nisogee mbele. Ambia basi sogea mbele, shikilia vizuri. Basi wewe mzee unapiga mpini unaondoka.
Ashikilia vizuri maana yake ashikaje?
Yaani tu ashikilie chuma, yani pikipiki yani.
Au kumbatie kwa mbele hivi.
Hamna, hayo sasa matatizo mengine, kwa sababu akikukumbatia, kwa sisi wanaume ukikubali kukumbatiwa hivi, unaweza tena akili nyingine ikawa imeingia kichwani, inaweza hata likakutokea jambo lolote tena barabarani, kwa sababu utakuwa unawaza tena huyu kanikumbatia, alafu lori linakuja mbele, unawaza huku nyuma, unaliingia lori, maisha una.
Sawa sawa. Sawa, mimi na maswali mengi. Kuna kingine hiki hapa, wanasema nyinyi ambao huwa mnaendesha pikipiki pengine mnapakia viumbe vya ajabu sana. Kuna kiumbe unaweza kukipakiza lakini sio binadamu. Pengine kwa upande wako ushawahi kukutana na scenario kama hiyo, kukutana na kiumbe ambacho sio binadamu au wanaita vitu vya mazingaombwe vya kufikirika, pengine unakutana navyo. Ushakutana na vitu vyote ambavyo sio vya kawaida?
Mimi kukutana na vitu kama hivyo sijawahi kukutana navyo, ila tu marafiki zangu ambao pia ni bodaboda washawahi kukutana navyo na tunahadisiana. Kwa hiyo tunaelekezana kwamba tuwe makini barabarani, ila vitu hivyo vipo vingi sana, ila mimi namshukuru Mungu kwa kweli sijawahi kukutana navyo.
Okay. Tangu uanze kuendesha hiki chombo, kitu gani kiliwahi kutokea ambacho hakiwezi kusahaulika kwenye maisha yako?
Kitu ambacho kilichonitokea ambacho siwezi kusahau kwenye maisha yangu ni ajali tu hizi za barabarani ndo ambayo nakumbuka siwezi kusahau. Kuna siku moja hiyo nilikuwa na rafiki yangu, nilikaa kijiweni. Siku hiyo sikuwa na mudi ya kuendesha pikipiki, nikawa nimempa ndugu yangu naye atafute ugali. Sasa kuna rafiki yangu huyo alikuwa anaendesha sana pikipiki mbovu, kila siku analalamika, mimi bwana pikipiki zangu nazoendesha mbovu, wenyewe tunaita mapanga. Hilo panga hilo au mkorosho huo. Kwa hiyo siku hiyo bwana, yeye rafiki yangu yule Mwenyezi Mungu amemjalia akawa amepata pikipiki mpya ya mkataba. Akanambia, ndugu yangu nimepata pikipiki mpya. Sasa nataka wewe ndo uiendeshe hii pikipiki leo. Yani wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo nataka hii faraja tuipate yote. Maana mimi tayari nishaanza kuvuka level ya mapanga, sasa niko kwenye pikipiki nzuri. Nikamwambia kwa leo ndugu yangu mimi sitaki kuendesha pikipiki kwa sababu hata pikipiki yangu mimi nimeitoa, nimempa mtu. Akanambia hamna, wewe ndugu yangu, kwa sababu wewe unanikataa kwa sababu watu wapo wengi, ila nimekuchagua wewe, unatakiwa uiendeshe pikipiki, wewe ndio uwe mtu wa kwanza. Kiufupi akawa amening'ang'ania kwenye lile jambo, ila mimi nikawa namkataa kutokana na rafiki yangu na mimi nampenda, ikabidi nikubali kuichukua ile pikipiki. Basi ndo nimempakia nyuma, tukawa barabarani sasa tunaendesha. Si unajua bwana kitu kipya tena. Maana mimi mwenyewe sijawahi kuendesha pikipiki mpya, napata tu hizi za katikati. Sasa siku hiyo tulivyopata pikipiki mpya, wakati tuko barabarani tukawa tumejisahau kabisa. Kwa hiyo mimi tena akili ikawa inanielekeza vingine, nikawa navuta mafuta mengi sana kwa furaha, yani pikipiki mpya na maana inateleza. Kwa hiyo wakati navuta mafuta mengi nikawa na enjoy, yani nasikia raha. Nilipokuwa nasikia raha, kumbe nikawa nakaribisha matatizo. Basi mwendo ulikuwa mkali sana.
Ikafika sehemu, maana mimi nilikuwa kwa nyuma afu mbele pia kuna bajaji. Ile bajaji ile ikawa inataka kuingia hayadi, yani inakunja kona inataka kwenda kuilaza. Ilikuwa jioni jioni kama mida ya saa 12. Wakati inakunja kona hivi mimi nikaa sijaiona kama ile inakunja kona, kwa sababu tulikuwa tunaongozana hivi. Na kuja kustuka, yani naona bajaji kabisa inakunja kona inataka kuingia. Kwa hiyo mimi nataka niivae. Sasa mimi inabidi niepuke ile bajaji. Katika kuescape vile nikaenda kuiingia ile bajaji. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali yangu ya kwanza na ni kubwa. Tukadondoka chini, yani tuliumia sana. Yani nilivodondoka tu kwanza mimi nikaa na mawenge. Nikanyanyuka, nikaanza kuvuka barabara kwa sababu tumedondoka ng'ambo. Nikanyanyuka nikaanza kuvuka barabarani. Yani kama ingekopo hamna watu karibu, watu wengi, siku ile ilikuwa mtihani kwa sababu na magari yalikuwa yanapita mengi. Kwa hiyo mimi nikaa nakatisha tu, yani akili kama ilikuwa imeruka yani. Kwa hiyo nikaa nakatisha barabarani, ndo watu wakaniwahi, wakanirudisha, wakaniweka chini, tukachukuliwa na yule mwenye bajaji. Kutokana naye kidogo alikuwa muelewa, akatupakiza kwenye bajaji akatupeleka hospitali. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo mimi siwezi kulisahau.
Okay.
Kwenye bodaboda ni masuala ya mapikipiki haya.
Sawa. Sasa hivi una familia?
Familia ninayo.
Mke na watoto?
Mke na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Unatamani mwanao siku moja aje kufanya kazi gani ambayo wewe utajivunia nayo?
Mimi binafsi kwanza nataka asome mwanangu. Akishasoma sasa huko mbele Mwenyezi Mungu akishamjalia, kwa sababu kila mtu na ndoto zake. Sasa mimi kama mimi nataka aje kuwa nesi baadaye. Aje kusaidia watu kama sisi wazazi wake baadaye tukiwa tunaumwa kama hivi, maana sisi tena watu wa barabarani kidogo tumepata vidonda na kuwa nakimbilia kwa mwanangu. Nikifika pale najua mwanangu atanichoma sindano, ananipunguza maumivu, ananifunga bendeji, basi naenda kuendelea na maisha mengine. Sasa sijajua yeye mwenyewe baadaye atachagua kitu gani, ila mimi ndo napenda awe hivyo.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Tumejua mengi sana kuhusu wewe. Chochote kwa watu ambao wanakufahamu wewe, pengine wanatamani kuongea chochote kile, ongea na wana 69.
Mimi bwana, kitu ninachosema kwa sisi vijana tu na washauri na vijana wenzangu, tupambane, tufanye kazi. Sasa hivi fursa ni nyingi sana. Kama hivi mimi hapa nipo kwenye kikundi cha sanaa, ni transporter, nawasafirisha wasanii. Maana wakati nawasafirisha wasanii na mimi nipo na wasanii, kuna vitu nakuwa naviona. Kwa sababu mimi kama mimi sanaa yani ni kwa sifuatilii sana yani, kwa sababu hata mimi sasa hivi huwa nipo na mimi nakuwa na shoot. Japo nawasafirisha watu lakini na mimi na shoot. Umeona eh? Kwa hiyo usitegemee kazi moja. Yaani kwa sisi vijana natakiwa ujichanganye.
Okay.
Ehe, yani sio tu ukae kwa sababu basi wewe bodaboda unang'ang'ania bodaboda hiyo hiyo. Pengine Mwenyezi Mungu hajakuandikia kwenye bodaboda. Umeandikiwa sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi nawashauri wawe wanajichanganya, kila kazi atakayoiona basi aifanye. Mwenyezi Mungu akiwajalia maisha anaweza akatoboa.
Asante sana.
Inshallah.